Vipawa vya rohoni. So ukiwa na sayari hizi kwenye nyumba ya tisa, hizi ndio vipawa vyako vya rohoni. Ukiwa na South Node, South Node inasimamia vipawa vyako vya kale ambavyo umetoka navyo from your past life kuja kwenye haya maisha, ndio utapata iko kwenye ukoo yenu. Neptune inasimamia psychic gifts zako ambazo utapatana nazo kwenye hii maisha. Moon inasimamia uwezo wako wa kuponya na Jupiter inasimamia utajiri wako kulingana na ama kutokana na talanta zako ambazo uko nazo. So ukiwa na South Node in Sagittarius, spiritual gift zako kutoka katika maisha ya kale, wewe ni naturally ni mwalimu. Mm? Wewe ni mwalimu ambao una inspire watu kupitia kuanzisha jambo, yani uko na pioneering spirit, unaweza kuadapt popote ambapo unaenda, na kupitia hiyo njia unapata unafundisha watu kwa urahisi sana. Mtu anajua, oh, kumbe nikienda hapa nikianza maisha inakuwa rahisi. Pia wewe ni mtu ambaye una inspire watu kupitia kuandishi, kupitia kupublish vitu kama hizo, kupitia kufundisha. Pia umebeba imani, yani wewe ni mtu ambaye uko unasikianga Abrahamu ni baba wa imani, wewe naye iko naturally kwako. Mtu akikuangalia tu hivi anakwambia sasa, mbona unaamini? Anakwambia nina imani kabisa. So una imani na universe. So hiyo ni uwezo wako ambao uko nayo. Pia uko na hekma ndani mwako ambayo inasaidia kuguide wenzako kirahisi sana. Tena una uwezo wa ku astral travel na kujua udanganyifu ambao umefichwa, vitu kama hivyo. So wewe ni mtu ambaye, ndio maana Sagittarius wanapenda kuchunguza jambo. Okay, naturally wewe ni philosopher. Okay. Haya, tuangalie Neptune in Sagittarius. Neptune ikiwa in Sagittarius, utapata psychic gifts zako ni prophetic visions, yani wewe unaona vitu ambavyo vinaenda kutokea na dreams pia unaweza kuinterpret dreams ama unaweza kupata ujumbe kutoka kwa ndoto. Pia unaweza astral travel. Astral travel ni kwa astral project kutoka kwenye mwili wako kwenda kuzunguka huku na kule. Pia wewe ni philosophical cosmic intuitional. Wow, okay. Pia you are highly clairvoyant. Highly clairvoyant ni mtu ambaye anaona rohoni. Highly intuitive ni mtu ambaye anasikia ujumbe kutoka kwa universe easily. Tuangalie Moon in Sagittarius. Moon in Sagittarius, your healing capabilities ama uwezo wako wa kuponya watu iko kupitia kuandika, iko kupitia kutumia mawe kama vile unapata mtu anatumia diamond, sijui blood moonstone, vitu kama hiyo, aromatherapy ama kuongea ukweli. Na kweli Sagittarius wanapenda kuongea right direct to the point, ikikuchoma ikuchome tu. Pia therapy, wewe ni mtu ambaye unasikiza mtu alafu unapata kumsaidia ama counseling. Haya, tuangalie Jupiter in Sagittarius. Jupiter in Sagittarius, talanta zako zitakuwa ni visionary thinker. Ukiona kitu unawaza kinaenda. Unaweza kuona kitu in a big way, in a big picture na ukaplan future. Pia you are an inspiration, yani una inspired leadership, yani wewe ni mtu ambaye una motivate wenzako. Mm? Una motivate wenzako kwa ku spread vile yuko hivi, iko hivi, iko hivi, vitu kama hizo. Aha. Pia wewe ni mtu ambaye ni intellectual curiosity, yani wewe naturally una hiyo desire ya kujifundisha na kuelewa kitu kwa undani ya mambo ya maisha, vitu kama hivyo, jinsi ya kupata utajiri. Jaribu sana mambo ya masomo, mambo na entrepreneur, mambo na biashara ya import and export, mambo na usafiri, utapata pesa sana ukiwa na Jupiter in Sagittarius. Kumbuka Jupiter in Sagittarius, Jupiter iko nyumbani. Sasa hapo ikiwa lazima uta expand, utakuwa na utajiri, pesa itakuwa utakuwa uko sawa. So hizi ni sayari ambazo zinasimamia vipawa vyako vya rohoni. So ukiwa na hiyo Jupiter, ukiwa na Neptune, ukiwa na Moon, ukiwa na South Node, hiyo yote ikiwa kwenye nyumba mbalimbali, jaribu kufuatilizia, maana naongea nyumba baada ya nyumba. Sasa tuko kwenye nyumba ya tisa. Maybe ukiwa na Moon in the second house ama uko na Moon in which house hivyo. Na ukiwa na maswali, karibu consultation, huduma zangu, bonyeza link ipo kwenye profile. Nambari yangu nadhani nimeiweka kwenye profile. Karibu sana. Huduma zangu na malipo nimeziweka pale. Ukinifuata, ukiniuliza, dada, mimi niko na hii kwenye hii nyumba na nifanyaje, vitu kama hizo, tunapata kusaidiana katika haya maisha. I hope umenielewa vyema. So naenda kwa nyumba ya 10. Kama una sayari yoyote hii kwenye nyumba ya 10, fatilizia ili upate kujua.